Yani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi ameishukuru Umoja wa Afrika AU kwa kutoa msaada wa dola za Kimarekani 200,000 sasa na shilingi 532 milioni ili kusaidia juhudi za kurejesha hali ya maafa makubwa yaliyotokea wilayani Hanang mkoani Manyara. Lukuvi ametoa shukrani hizo Novemba 12, 2024 katika ofisi ya Waziri Mkuu jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa msaada huo ni muhimu katika juhudi za serikali za kufanikisha ujenzi wa shule, vituo vya afya na soko katika maeneo yaliyoathirika. Akizungumza wakati wa kupokea mchango huo kutoka kwa Balozi Tebello Alfred Boang, balozi wa Botswana nchini Ethiopia na mwakilishi wa kamati ya mabalozi, Lukuvi ameeleza kuwa Tanzania ilikumbwa na athari ya El Nino mwaka 2023-2024 zilizochangiwa mafuriko, upepo mkali na maporomoko ya tope wilayani Hanang. Maporomoko ya tope wilayani Hanang yaliathiri maisha ya watu na miundombinu muhimu, ambapo watu 89 walipoteza maisha na wengine 139 walijeruhiwa. Tathmini inaonyesha kuwa nyumba 261 ziliathiriwa, 95 kati ya hizo zilizobomoka kabisa. Ameongeza kuwa serikali imefanya jitihada kubwa za kukabiliana na maafa hayo kwa kujenga nyumba 108 za makazi kwa waathirika, ambapo nyumba 73 zimejengwa kwa fedha za serikali na 35 kwa msaada wa shirika la Msalaba Mwekundu. Aidha, Lukuvi amebainisha kuwa ujumbe wa AU unatarajiwa kutembelea wilaya Hanang tarehe 14 Novemba 2024 ili kushuhudia juhudi za serikali na wadau katika kurejesha miundombinu kama vile barabara, umeme na maji. Kwa upande wake, Balozi Tebello Alfred Boang ameeleza kuwa kamati ya mabalozi imeagiza kufanya tathmini ya uharibifu uliojitokeza ili kusaidia jitihada za serikali ya Tanzania katika kurejesha hali. Muhimu zaidi, kama Umoja wa Afrika, kila kigogo tunachangia ni kwa lengo la kutafuta suluhisho la changamoto zinazozikabili nchi za Afrika. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.